Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa bado tupo na tumeanza masiku 10 ya mwezi wa Dhulhajj, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atulipe ujira uliokuwa mwema katika masiku haya, na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Ndani ya hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhajji kuna mambo mengi sana, lakini leo nitazungumzia jambo moja tu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza sana Waislamu kuwa nalo. Jambo lenyewe ni kufunga siku ya mwezi 9, yaumi Arafa, siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wamesimama kule Makka, na mwezi 9 inapofika basi Mtume anasema watu wafunge, kama alivyosema katika hadithi, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Mtu kama anafanya ibada ya hija lakini kama hajasimama Arafa, basi mtu huyo anakuwa hija yake haijakamilika. Lakini kuhusiana na funga hii ya Arafa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inatoka kwa an Abi Qatada, hadithi ikaitwa Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Qatada anasema aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumi Arafa, kuhusiana na funga ya siku Arafa. Mtume aliuliza swali kuhusiana na funga ya siku Arafa. Je, mtu mwenye kufunga Arafa fadhila zake ni zipi? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema yukaffaru as-sanati al-madhiya wal muqabala. Hii funga ya Arafa hii, mtu mwenye kuifunga basi inafuta madhambi yako ya mwaka mzima uliopita na madhambi ya mwaka mzima unaokuja mbele. Mtume akasema mtu atakayefunga funga ya Arafa, yukaffaru sanata almadhiya, inafuta madhambi yako ya mwaka uliopita, wasanata albaqiya wasanata almuqabila, na mwaka unaokuja mbele. Kwa ukifunga funga ya Arafa siku moja tu ya mwezi 9 ile ukifunga, basi Allah anakusamehe madhambi yako ya mwaka mzima uliopita na madhambi yako utakaoyafanya mwaka ujao. Hii ndio hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi sahihan, kwamba mtu atakayefunga funga ya Arafa basi atasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita na madhambi ya mwaka mzima unaokuja. Funga ya Arafa ni lini? Arafa inapofika mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhajj. Ikiwa leo tumeanza kufunga masiku haya, ikifika mwezi 9 ukifunga Arafa, basi na wewe Allah atakusamehe madhambi yako ya mwaka mzima uliopita na madhambi yako ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo anza kuhesabu mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne mpaka mwezi 9. Ikifika mwezi 9 tu ambao watu wamesimama kule Arafa, na wewe ukifunga siku hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuipata funga ya Arafa, na siku hiyo watu wafunge ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.